Unajua bwana, kwa asilimia kubwa kwa sasa hivi tunaamini kwamba kazi nyingi unaweza ukazifanya hata maroboti. Ndio maana kule Ulaya watu wameendelea sana kutengeneza roboti ambazo zinaweza kufanya shughuli mbalimbali za nyumbani, kupika, kufua, yani vyovyote vile wao wanaweza wakafanya. So leo nakusogezea huu mzigo hapa. Mimi kwa upande wangu nimeuita robot, lakini humu ndani kuna maajabu ya kila aina. Huu mzigo unaitwa Alice, ukiufuatilia utakuja kuelewa vizuri kweli kweli. Mimi nakwambia nakupeleka nao, alafu utaangalia utakuja kuniambia kitu gani katika comment yako. Mimi ni Tuni Diomari, hii ni Dani Movie Recap. So twende pamoja hapo. Moja kwa moja tuanze na hii familia hapa. Yani tunaanza na familia ya Nicky pamoja na mke wake Maggie ambao wao walikuwa na maisha furaha sana na watoto wao wawili, Isla pamoja na Max. Sasa asubuhi moja Maggie anapata shambulio la moyo na anapelekwa hospitalini, lakini anaambiwa kwamba asubiri kwa siku kadhaa ili mradi afanyiwe upandikizaji. Sasa kwenda kazini na kuwalea watoto ilikuwa ni vigumu sana kwa upande wa Nick. Usiku mmoja aliwapeleka watoto kwenye uzinduzi wa maroboti ambao wana uwezo wa kufanya kazi zote za nyumbani kama binadamu, yani wa kawaida. Nick akaanza kumhoji muuzaji juu ya mfumo wa maroboti hayo. Sasa Nick akiwa pale, Isla akamkimbia na kuanza kuzurura. Nick akapanic na kuanza kumtafuta, lakini kwa bahati nzuri alisaidiwa na Alice. Alice aliomba akae na Isla ili yeye aendelee na manunuzi mengine, huku akiweka utani ambao ulimshangaza kidogo hivi Nick. So yule muuzaji akamwelezea Nick kuhusu Alice na tabia zake kwa ujumla. Asubuhi Nick anahangaika kulisha watoto huku akipokea simu muhimu kutoka kazini. Muda huo huo Alice anafika akiwa tayari kuanza kazi. Kisha akaomba ratiba ya nyumba na mpangilio mzima wa lifestyle ya pale nyumbani. So baada ya Nick kupeleka watoto wake shuleni, Alice anaamua kufanya usafi, ila anakuja kugundua kwamba kuna picha za familia, yani Maggie na Nick kwenye romantic pictures na vitu vingine hivyo. Sasa usiku familia imerudi nyumbani, nyumba ni safi mno na chakula kikiwa tayari kishapikwa. Isla alilalamika kuwa chakula hakifanani na cha mama yao, yani hakile ile taste ambayo yeye alishaizoea. Sasa mara Max akaanza kulia. So Alice akamuomba Nick amtoe kidogo Max pale ili mradi wao waendelee kula, lakini Nick akakataa na kumwagiza tu aende kumwandalia Max maji ya kuoga. Sasa baadaye Alice akapata usingizi akawa amejiegemeza ukutani hivi. Isla yeye akatoka ndani kwake akawa amepanda juu ya kiti akiwa anajaribu kufikia kopo la biskuti. Sasa kwa bahati mbaya lile kopo likaanguka. Nick anasikia kopo limepasuka na binti yake akipiga kelele, hivyo haraka haraka akatoka kuelekea jikoni. Sasa bahati nzuri Alice alimuwahi na kumsaidia. Ila Alice aliumia na damu zikawa zinamvuja mpaka Nick akashangaa. Lakini baada ya kumlaza Isla akaja kumtazama Alice. Nick alimwambia Alice itabidi aende akatibiwe, lakini Alice alitumia bandage maalum na kupoteza kabisa kile kidonda. Kesho yake familia imeenda kumtembelea Maggie hospitali na Isla anamwambia mama yake kuwa rafiki yake mpya ni Alice. Nick akajikuta anatekwa na hisia, si unajua tena akishamkumbuka sana baby baby. So Nick akaelekea kazini baada ya pale. Huku kazini sasa kumewaka mno, maana bosi alichochamaa. Nick anajibishana na bosi wake kuhusu wafanyakazi wenzio waliofukuzwa, lakini bosi anampa majibu mazito. Nick anasimamisha lift na kumwambia bosi wake kwamba anaondoka na wenzie, lakini akabadilisha mawazo baada ya bosi wake kumkumbusha juu ya familia yake ambayo mke wake yuko hospitalini pamoja na watoto wake wawili wadogo mno. Nick anarudi nyumbani kachoka, anaangusha karatasi ya madeni na kukaa na watoto wake. Alice anakuja kuokota ile karatasi, anagundua kuwa Nick kachoka sana, lakini anajitahidi kuwa karibu na watoto wake. So baada ya chakula Nick akaenda zake garage na akawa anatengeneza gari yake huku akisikiliza mziki mmoja laini sana. Mara mziki unabadilika, hali iliyofanya Nick atoke chini ya gari. Alice alitamani kujua juu ya siku ya Nick, lakini Nick alimjibu tu kuwa ilikuwa ni siku ambayo mbaya mno kazini kwake, hivyo Alice akaanza kumpa moyo. Kisha Alice anamsimamia Isla kusafisha meno yake huku akihofia zaidi kuhusu mama yake Maggie ambaye ana hali mbaya sana hospitalini. Alice akaona mzubaisho kupitia mwanga uliotoka kinywani mwake. Kisha akamfuata Nick ambaye alikuwa sebleni anatazama tamthilia. Alice baada ya kutazama akaona hii tamthilia anaifahamu vyema. Nick alistaajabu sana, kisha akamuuliza Alice, kwa nini huwa unaikaga sana kumbukumbu kichwani mwako, yani ya vitu vingi mno, movies na mambo mengine mengine nini? Alice akajibu, yani hivyo ndivyo ilivyo, wao huwaga wanakuwa na kumbukumbu nyingi sana. Lakini alimuomba Nick kitu kimoja, amzime kwa dakika kadhaa ili mradi akimwasha tena basi aanze kuwa na kumbukumbu nyingine mpya. So Alice akaelewa. Sasa baada ya kuzima na kuwaka, sasa ndo kwa mara ya kwanza Alice anaelewa hisia zina maana gani kupitia ile tamthilia pale. Mara Maggie anapiga simu na kufanya movie ikatike. Haraka familia ikafika hospitalini kumpa faraja Maggie ambaye alikuwa anahisi kuwa hatoweza kabisa kuwa karibu na watoto wake pamoja na mume wake. Alimuomba sana Alice awatazame watoto na mlinde Nick asije kutumia kilevi cha aina yoyote ile. Baadaye kidogo daktari analeta habari mbaya kuwa upandikizwaji umesitishwa kwa sababu daktari ambaye alipaswa kuja akapata dharura kubwa sana. Nick akajaribu kumfariji Maggie lakini alitaka abaki mwenyewe. Baadaye nyumbani Nick anaendelea kunywa pombe huku akiwaza kilichotokea. Akajikuta anashindwa kabisa kujizuia na kuanza kutaka kufanya vurugu. Alice anamzuia kisha anajaribu kumlaghai ili aweze kusahau kila kitu. Nick anaamua kutoka na kuanza kukimbia huku akifikiria kile ambacho Alice alitaka kufanya pamoja naye. Pia alimfikiria sana mke wake ambaye hali yake ni mbaya sana hospitalini. Nick anarudi kulala, anagundua kuwa baadhi ya picha za Maggie hazionekani kwenye frame. Akatoka kumuuliza Alice. Alice akamjibu alizitoa maana zinamfanya Isla anaumia sana na kuwa na huzuni. Baadaye Nick anagonga mvinyo na baadhi ya wafanyakazi wenzie. Kundi zima lilikuwa na mawazo sana ya kupata kazi maana hawana la kufanya tena town. So baada ya pale wakaendesha kuelekea kwenye jengo fulani hivi. Kuna jamaa mmoja anaitwa Monty. Sasa huyo Monty Akamwambia wamngoje, ila kikundi kikataka kujua nini ambacho Monty anaficha. Anafika kwenye container na kutoa password pale, tunashangaa kuona marobot ni wengi sana. Sasa anatokea mmoja na kuanza kuzungumza naye Monty, mazungumzo fulani hivi. Lakini katikati ya mazungumzo Monty anaamua kumuua yule robot pale. Nick alijitahidi sana kukataza japo alipuuzwa. Anarudi nyumbani kwake, anaoga huku akifuta kabisa zile damu mwilini mwake. Mara anakuja Alice akiwa na taulo, lakini alikuwa amevaa nguo ya Maggie. Alice alisema harufu ya Maggie inamfanya Max ajisikie vizuri, ila Nick alimtaka avue ile nguo. Akaivua pale pale, yani bila hata aibu, hali iliyopelekea Nick sasa yeye ndo kuwa na aibu zaidi. Ise umanze. So Nick anataka kutoka pale, anazuiliwa na Alice. Japo alikuwa akisema kwa hawezi kufanya kitu chochote, lakini wewe mbele ya Alice alimfumba macho na kufanya kila kitu. Yani pale Nick alifanya kila kitu na Alice. So sababu alitumia sauti ya Maggie kumlaghai, kwa hiyo ikamfanya pia Nick kulainika zaidi. Asubuhi Nick ameamka akamfuata Alice na kumkanya kwamba hawatofanya vile tena, japo Alice alisema kwamba vile vilimfanya yeye apunguze stress. Nick akamwambia kwamba sex ni kwa ajili ya upendo na uhusiano, sio mawazo tu. Nick anafika kazini, anakutana na bosi wake, anamaliza kuongea na polisi. Tena alikuwa mshukiwa namba moja, maana gari yake ndio ilitumika. Nick akaanza kupinga na kusema kwamba alikuwa hospitalini na Maggie na gari yake haikuwa na yeye usiku ule. So bosi analainika na kukubali. Baada ya muda Nick anapokea simu kutoka kwa Maggie na anamwambia kwamba amepata moyo mwingine na inawezekana kufanyia upandikizaji. Muda wa operation unafika na wanafanikiwa kumpandikiza. So baada ya muda kadhaa au wiki kadhaa hivi kupita, anaruhusiwa kurudi nyumbani. Mwili wake sasa bado ni dhaifu sana kiasi kwamba hawezi hata kumbeba mtoto wake mwenyewe. Kwa hiyo Alice akawa anamsaidia. Baadaye Alice na Max wakawa wametoka kidogo kutembea. Wakiwa pale kuna mtoto akawa anamfokea mzee, hali iliyofanya Max kuangusha kilio. Alice alikasirika sana na kuanza kuwasema wote wawili. Usiku Isla ana furaha sana kula chakula ambacho kimepikwa na Maggie. Alice anaomba aambiwe viungo ambavyo Maggie anavitumia, lakini anaambiwa hayo ni mambo ya kifamilia, kwa hiyo yeye hayamuhusu. Wakati wanaendelea kula, Maggie anaondoka maana alikuwa hajisikii vizuri. Asubuhi Maggie anaamshwa na kelele za Isla, hivyo anaona atoke akaangalie. Kwa bahati mbaya Maggie anaporomoka kwenye ngazi. Alice anaacha kumtekenya Isla na kumfuata Maggie, anambeba na kumpeleka ndani. Usiku Nick anarudi, anamsikia Maggie anasoma story chumbani kwa Isla. Anaenda kutazama na kukutana na Alice. Nick alimkataza Alice asitumie tena sauti ya mke wake. Alice akamwambia Nick kilichotokea, hivyo haraka sana akaenda chumbani kwa Maggie. Baada ya pale Nick akamwandalia akamsosi fulani hivi, yani surprise dinner fulani hivi romantic sana nje ya chumba chao. Yani ni mlo tu usiku. Alice alibaki anawatazama kupitia dirishani huku akisikia wivu mno. Baada ya dinner wakaenda kuoga pamoja, kisha wakaburudika pamoja on bed, tunaelewa. So mara Alice anakuja kuvuruga moment ile akidai kwamba Isla ameota ndoto mbaya, hivyo alimtaka Nick aende kule. Baada ya pale Nick akaenda bustanini. Akiwa pale anakuja Monty akiwa na kinywaji na wakaketi kuzungumza, lakini mazungumzo yao hayakuwa mazuri, wakajikuta wanaishia kupigana wao wenyewe. Nick alizidiwa nguvu na Monty na hapo ndipo Monty alipoona amuue kabisa. Anachukua chupa ili mradi amalize kazi. Alice anatokea na kuanza kumshughulikia Monty japokuwa Nick alimzuia. Monty alimind sana, hivyo akamhakikishia Nick kuwa hatomwacha salama. Nick akamlaumu sana Alice kwa alichokifanya, lakini Alice alimwambia kwamba ni wajibu wake yeye kumlinda mmiliki wake. Kisha akamuelezea kuwa anahitaji awe salama kwa ajili ya watoto na kamwe asimfananishe yeye pamoja na Maggie, maana yeye hawezi kuwa Maggie wala hawezi kuwa na makovu ambayo hawezi kuona. So twende nyumbani kwa Monty sasa. Kule nyumbani kwa Monty, Monty haeleweki, kashika bunduki anatafakari, anachukua simu yake anampigia mke wake na kumwachia ujumbe. Mara anapata ugeni. Alikuwa Alice, alikuja kuongea naye juu ya Nick, lakini Monty aligoma kabisa kumsikiliza Alice. Alice akaona amnyooshe tu. Monty kila akijaribu kurudisha mapigo ndo alizidi kuwa na hali mbaya. Mara anakuja mfanyakazi wa Monty kuzuia, lakini anaishia kupoteza maisha na bosi wake. Asubuhi Nick na bosi wake wanashangazwa sana na taarifa ya msiba wa Monty. Nyumbani Maggie anaoga, anajikuta anakosa hata nguvu ya kubeba kitabu. Anakuja Alice na kumsaidia. Maggie akaomba aoge mwenyewe, lakini Alice alikataa kutoka bafuni huku akidai kwamba Maggie anaweza akazidiwa akazama nini mambo mengine kama yale. Maggie alichukia sana na kumfokea aondoke kwa sababu alikuwa anaona kama anamuingilia sana privacy yake. Baadaye Nick anarudi, Maggie yuko sebuleni anamngojea. Baada ya salamu tu Maggie akauliza juu ya uhusiano wake na Alice. Nick anajibu kwamba waliwahi kusex lakini ni mara moja tu, hali iliyofanya amani itoweke kabisa. Wakati huo Alice anatazama kupitia dirishani. Mara Max anaanza kulia. Alice anaenda chumbani kwa mtoto, anamchukua na kumpeleka bafuni, kisha kufungua bomba la maji. Sasa kile kitendo kilishuhudiwa na Isla ambaye kwa haraka sana akaenda kuambia wazazi wake. Alice akabana mlango wakati Nick akihangaika kuuvunja. Maggie akaona apitie dirishani. Anafanikiwa kuingia lakini Alice anamzuia kwa ukuta hivi. Yani alimpiga mbakati moja nzito sana, alishindwa hadi kufurukuta. Huku Nick akifanikiwa kufungua mlango na kumuokoa Max. Kisha anachukua taa na kumpiga nayo Alice kichwani. Kisha akataka kummalizia lakini Alice alidaka kile kifaa. Maggie akachomeka waya wa ile taa kwenye umeme na kusababisha Alice kuzima.
Na kuanguka kabisa. Baada ya pale ambulance inakuja na kumchukua Max kumpeleka hospitalini. Wakati huo wale watengenezaji wa marobot walikuwa wakiulizia kifaa fulani hivi muhimu ambacho Alice hakukutwa nacho. Nick akaomba msamaha kwa Maggie, japo Maggie aliomba apate muda kidogo kukaa na watoto wake na kufikiria kitu gani ambacho kinaweza kikatokea. Huku Alice kapelekwa dukani ili akatengenezwe. Wakati fundi anatoa ile betri kichwani, alinotice kwamba Alice anachezesha vidole vya mkono wake, hivyo ilimshangaza sana. Wakachukua kumbukumbu zake na kuziconnect kwenye kompyuta ama kwenye mfumo. Ghafla zile kompyuta zote zinapata virus na kusababisha baadhi ya zile kompyuta kuzima. Kisha yanatokea maandishi mbele ya skrini ikiwauliza kwamba mtakimbiaje kilichopo kichwani mwenu. Ule mfumo ukamwamsha Alice 2, yani pacha wake na Alice wa kwanza, na kuanza kufanya mauaji. Upande wa pili Nick yuko baa anatuliza mawazo. Mara anakuja Alice na kuanza kumlalamikia Nick juu ya alichomfanyia. Anakuja waiter haelewi kitu. Nick anatumia udhaifu wa hisia na anafanikiwa kuondoa kumbukumbu za Alice haraka sana. Haraka sana anaondoka eneo lile huko akijaribu kupiga simu. Upande wa hospitali huko majibu ya daktari anasema kwamba mtoto yuko salama kabisa, yani hana tatizo lolote. Lakini Maggie hajihisi kuwa huru maana anawindwa. Baadaye Isla anasikia sauti ya mama yake na kuanza kuifuata. Taa zinabadilika rangi mbele yake. Anaona daktari kagandishwa na hata sakafu ina ubaridi pia. Kabla hajafika mbali, Maggie anamwahi mtoto wake na kujificha naye. Kumbe alikuwa Alice namba 2 bwana, ambaye alikuwa akijaribu kuwawinda. Anakuja nesi anashangaa kumuona Alice ameingia kwenye chumba ambacho haruhusiwi kuwepo. Alice anamnyanyua ule daktari na kumuua kabisa, kisha akachukua funguo, yani zile gate pass. Isla na Maggie wakihangaika kutoroka, Alice tu anatumia ile kadi kutazama alipokuwa Max. Maggie anakanyaga kichupa mkononi, maumivu ni makali, lakini anajikaza kupiga kelele na haraka wanatoka pale na kumfuata Max kabla hata Alice namba 2 hajamkaribia. Hata hivyo kidonda cha Maggie kilikuwa kinaacha damu, kwa hiyo Alice tu alikuwa anaitumia ile kama njia ya kupitia hivi. Alipowapata tu Maggie akampulizia fire extinguisher usoni, kisha akaondoka na watoto wake. Lakini simu alishaisahau na Nick alikuwa anajaribu sana kumpigia huku akiwa anaendesha gari kwa fujo mno. Maggie anatoka huku nje, watu wamegandishwa, anachukua funguo ili mradi aondoke na ambulance. Alice tu anafika pale, anavunja mlango na kumtupa mbali kabisa Maggie, huku akimwambia kwamba alitamani apendwe kama yeye ila haikuwezekana. Kisha akataka kuharibu kabisa mshono wa Maggie. Kitendo kile kiliharibiwa na Nick, hivyo Maggie akamsukuma Alice namba 2 na kuishia kukanyagwa na gari ya Nick. Nick aliumia na gari ikaanza kuwaka moto. Maggie akajaribu kumzindua ila ilishindikana. Mara gari inasogezwa na kutokea Alice tu na kumvaa Maggie. Anachomoa kichuma fulani kutoka mwilini mwake ili amuue kabisa Maggie, lakini Nick anafanikiwa kuamka na kumuokoa mke wake. Familia inaungana tena kwa mara nyingine. Siku inayofuata familia ipo vizuri baada ya kupata matibabu na wapo tayari kurudi nyumbani pamoja kama familia. Upande wa pili kwenye ile store ya kutengenezea marobot kuna kampuni mpya ambayo imenunua hisa na lile duka. So walikuwa na mpango pia wa kutengeneza marobot kama jinsi ambavyo kampuni ya kwanza ilikuwa inafanya. Lakini walipokuwa wanawasha zile kompyuta walishangaa sana kuona system ikiwa bado inaendelea kufanya kazi, na polisi walitaka wapaharibu kabisa lile eneo, yani lisiwepo tena, kwa sababu tayari washaona kuna effect zishatokea katika jamii. So wakati huo Alice akaamka tena. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kinaenda kuendelea hapo, maana yani ni mziki mnene kweli kweli. Baada ya hapo sijui kitu gani ambacho kinaenda kuendelea baada ya Alice namba 1 kuamka, ataenda kufanya nini katika familia hiyo ni I don't know. Hii ni Danny Movie Review. Till next time. Hey, ciao.